TANASHA DONNA Oketch maneno yake bado yamekuwa yakileta sintofahamu nyingi sana na watu wakiamini kabisa maybe kuna kitu ambacho kipo behind the scene kwa TANASHA DONNA Oketch na maisha yake, kwa sababu ni kama vile watu hawaelewi the way ambavyo ipo na the way ambavyo imekuwa ikienda, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch tunaona kabisa maneno ambayo amekuwa akiongea yamekuwa maneno fulani hivi ya sintofahamu na watu wamekuwa wakitafsiri tofauti tofauti kutokana na maneno yake. Kwa sababu TANASHA DONNA Oketch hapo utaweza kuona akiwa ameposti picha akiwa katika gari lake fulani hivi, ambapo akaweza kusema be true to who you are, kwamba kuwa mkweli kwa jinsi ulivyo wewe hapo mwenyewe. Lakini akaendelea kusema kwamba say what you feel, lakini akaendelea kusema kwamba inatakiwa useme kile kitu ambacho una feel pia ambacho una hisi. Lakini akaendelea kusema kwamba it's not being a rude, usiwe mtu fulani hivi goigoi. Lakini akaendelea kusema it is being real, don't let it. Yes, kama hivyo. Akaendelea kusema kwamba kila mtu anatakiwa awe real, kila mmoja anatakiwa awe mkweli, na kila mmoja anatakiwa awe mmoja kati ya watu ambao wanaongea kile kitu ambacho ana feel yeye kuongea, wala si kuongea kwa sababu mtu fulani anahitaji yeye aongee. So kitu hicho hapo unaweza kuona the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch ni kama vile anatoa somo, lakini kama vile pale anamtagi Diamond Platnumz kutokana na maneno hayo hapo. So unaweza kuona TANASHA DONNA Oketch ni kama vile kuna vitu vimekuwa vikimsumbua sana katika maisha yake, lakini ni kama vile amekuwa hataki kushare na mtu yoyote wala hataki kushare na fans, but ameendelea kuhangaika na vitu vyake yeye mwenyewe. Na siku zote unajua bwana, mtu yoyote ule angeweza kuhangaika na vitu vyake, lakini mwisho wa siku mzigo ungemwelemea, basi angeweza kuutua. So ni kama vile TANASHA DONNA Oketch ameamua kuutua mzigo ule pale kwa staili ile pale, na ndio maana ukaona ameweza kuandika maneno mengi sana ambayo kila mmoja asingeweza kuamini kama TANASHA DONNA Oketch kweli angeweza kuandika vitu kama vile pale.